Kukiwa bado kunaendelea na matukio ya utekaji wa watu nchini Tanzania, lakini wengine kuwaua wenzi wao kutokana na kile kinachosemwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Juma Hemedi kutoka Tanga amchinja mkewe na kuangua kilio mwenyewe. Kwa undani wa stori hii, ungana nami Salma Hamim. Mkazi wa mtaa wa Kwamaroho, kata ya Malezi wilayani Handeni mkoani Tanga, Juma Hemedi mwenye umri wa miaka 45 anatuhumiwa kumchinja mkewe kisha kuangua kilio. Tukiohilo la Julai 8 usiku mwaka huu halikumwacha salama Juma, kwani alijikuta akitiwa mbaroni na polisi kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Amina Hussein mwenye umri wa miaka 38 kwa kumchinja shingo na panga. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo chake ni sababu za kimapenzi. Hakufafanua zaidi Kamanda Bukombe, lakini alisema mapenzi kati ya wanandoa hao ndiyo yaliyosababisha ugomvi mkubwa mara kwa mara, jambo ambalo linaaminika kuwa wivu ndio mhusika mkuu wa tukio hilo zito. Sababu za mauaji hayo ni mivutano ya ndani kwenye masuala ya kimapenzi. Marehemu mumewe tunaambiwa alikuwa na mgogoro wa kifamilia wa muda mrefu mpaka kufikia huko. Polisi wapo kazini kufuatilia zaidi ili kujua chanzo cha tukio hilo, alisema Bukombe. Kaimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kata ya Malezi, Saidi Mkomwa, alisema mume wa mwanamke huyo amedaiwa kuhusika na kifo cha mkewe, huku akishindwa kutoa sababu maalum kwa nini alifanya hivyo. Alisema baada ya mtuhumiwa huyo kufikishwa polisi, alikiri kuhusika kumshambulia mkewe na baadaye aliomba msaada kwa kupiga kelele kuwaita majirani zake waje waone alichokuwa amefanya. Naye Geoffrey Kisanga, mganga mkuu kutoka hospitali ya wilaya ya Handeni aliyofanyia uchunguzi mwili wa marehemu, alisema wamekuta una jeraha la kukatwa na kitu chenye ncha kali upande wa kushoto wa shingo yake. Mtoto wa marehemu Rashid Juma mwenye umri wa miaka 12 alisema alisikia usiku baba yake analia na kisha alikwenda chumbani kwao na kuwaamsha, kwani alikuwa amelala na wadogo zake. Alisema awali alisikia kelele na purukushani, ila baada ya muda baba yake alianza kulia na kuja kuwataka watoto wake wote watoke nje waende nyumba ya jirani, ambapo walifanya hivyo. Alisema wakati huo hawakujua kitu gani kimetokea mpaka baba yao alipoanza kupiga kelele kuomba msaada kwa majirani. Nao waliporejea sambamba na watu wengine waliambiwa mama yao amefariki dunia. Mbunge wa Handeni mjini Omari Kigoda alifika eneo la tukio na kutoa pole kwa familia ya marehemu na kuwasihi wasiwaze kulipizia visasi miongoni mwao, kwani huyo aliyepita ni shetani. Alisema endapo watawaza kulipiziana kisasi, familia husika zitakuwa zimejenga uhasama mpaka kwenye vizazi vijavyo. Hivyo suala la kusamehe ni muhimu sana kwa familia zote. Marehemu Amina alizikwa nyumbani kwao Kwamaroho Julai 8 mwaka huu jioni, ambapo mume wake anayedaiwa kumuua bado anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Mwisho wa stori hii, mimi ni Salma Hamim, hadi wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.